Mambo safi mzima.
Poa, mambo yakoje? Unyama fresh tu.
Umekuja unakimbia, umechelewa shughuli ndani.
Ah, sijachelewa sana kwa sababu time bado ipo na shughuli zipo kama zote za kutosha hapo ndani. Kwa hiyo sema na wao tunajua wana nini company nini. Wanangu wametangulia, mwenyewe nilikuwa lesi kazini. Kwa hiyo sana tu.
Oya mwanangu, umetoka kazini ukasema sikosi hili jambo.
Yaani of course mimi matukio mengi hapa siwezi kukosa, hasa ya Yanga. Au wengine huwa nachagua nikiona ya jau jau na yapotezea. Ila sana sana Yanga yangu kwa sababu hatunaga shombovu.
Ila Yanga.
Nyingi zinakuaga za ukweli. Iwe mechi iwe tukio lolote lile, burudani zinakuaga za ukweli mara zote. Yeah.
Umesema hii sikosi, natoka jobu naingia.
Siwezi kukosa, nakosaje kwa mfano? Kwa sababu kama unavyoona leo kuna burudani nyingi, kuna wasanii, game yenyewe itaupigwa hapo pamoja na mambo kibao. Kwa hiyo burudani ni kawaida yetu na sijawahi kukosa.
Huko ndani kime happen.
Sana.
Unasikia huko?
Wamba amenipigia simu, vipi mbona chelewa, kwa sababu huku vibe kama lote.
Wanao kucheki.
Yaani sana simu kama zote. Hapo ukiangalia na hapo kwenye miss call kibao zinaingia hapo.
Wanasemaje huko? Zinaingia tu.
Yeah.
Wewe umejiandaje kwenda kunyanyua makwapa sasa zile shamra shamra zinaanza?
Kujiandaa mimi mara zote ujue nimeanza kujiandaa muda mrefu sana kwa sababu ni kawaida yetu.
Okay.
Yeah, mara nyingi huwa tunafanya vitu ambavyo ni vizuri vya kuwazidi wengine. Kwa hiyo ni kawaida yetu. Mimi nilijiandaa tangu mwanzo wa msimu kutokana na timu yangu jinsi ilivyo. Nimeanza kuiandaa timu yangu, viongozi wangu nimewachagua wazuri ambao wana msimamo, viongozi bora ambao wametengeneza timu bora. Kwa hiyo wanajivunia kitu kama hicho.
Unajivunia.
Maana maandalizi sio kujiandaa kwa ajili ya mechi moja tu. Maandalizi sio kujiandaa kwa ajili ya sikukuu tu. Kama mwanachama au kama mwanasoka unaandaa kwanza, timu inaandaliwa kuanzia viongozi wako, wachezaji pamoja na vitu kama hivyo, kwa sababu timu sio wachezaji peke yake. Viongozi ndo wanaleta wachezaji wazuri, viongozi ndo wanafanya uongozi uwe bora au la, ili kupata mafanikio katika hiyo club.
Leo ni sikukuu.
Yes.
Wananchi, siku yenu leo.
Of course. Leo ni 49 unbeaten. Kwa hiyo tuna yeah, yani of course.
49 unbeaten party.
Kwa hiyo tuna enjoy.
Party ya nguvu.
Kama wapo wengine wanaweza kajaribu, kama watafika 20 watafanya pati yao ya 20.
Kama wanaweza watajaribu.
Kama wanaweza 20 watafute, kama wanaweza 15 wanaweza kutafuta.
Watafute. Ila nyie
Sisi mara hii tumepiga 49, leo tuna enjoy up keki kama zote.
bana hapa inatamkwa Kiingereza wanaita 49. Inaitwaje hiyo?
Yeah, ni 49 unbeaten party.
49 unbeaten party.
Yeah, 49 unbeaten party.
49 unbeaten party. Mimi sijaielewa.
Kama hiyo ni party ya mechi 49 za bila kufungwa za Da Young Africa. Kama wanaweza watafute 15, watafute 4. Nasikia jamaa sijui wana mechi ya 5 hawajafungwa. Kama watafika 10 ruksa wanaweza akafanya party. Ila kwa sisi tumepiga 49 kama Arsenal au wengine wengine.
Jamaa gani tena?
Sio lazima wapo, kuna Azam nao hawajafungwa sijui wana mechi 7.
Azam wana 7. Yes.
Kuna Simba sijajua kama wana 3 au 4, utanisaisha wewe. Ila nachojua kwamba 10 hazijafika kwa Simba.
Ila Azam bado.
Kwa hiyo wapo wengine wana 3 wana ngapi wanaweza kafanya party.
3 wafanye party.
Kazi ni kwa sasa ndio uwezo wao, watafanyaje?
I say.
Sisi tumepiga 49, kama wanaweza wajaribu hata 40 au 50, pumzi kama wanayo, lakini leo tunaanza moja, usishangae tukafika 70.
Leo mnaanza ngapi?
Tuna sifa.
Wananchi mna nini?
Tuna sifa, tunaga shombovu.
Mna nini?
Hatunaga shombovu.
Hamna kashombo.
Tunasimamia ukucha tu barida tu, kwani nini?
Hebu tusimamie ukucha hapo.
Hapo ndani hapo. Show zetu tunazijua.
Mnda kusimamia ukucha hapo ndani.
Of course hatunaga shombovu.
Bana, sherehe vipi? Mnakata keki, mnamwagilia moyo, mnaimba, mnacheza na mnapiga picha. Matukio mengi.
Yaani hapo kila kitu, mwenye kupiga picha, mwenye kuimba, kama unavyosikia kuna shangwe kibao huko, kuna wasanii wana perform wa kimataifa.
Waki bana nyie.
Wa kimataifa. Kwa sababu watu wanapiga live hapo.
Live show.
Watu wanapiga live show.
Kitu mubashara kabisa.
Sio lazima muziki upigwe playback. Kwa hiyo wasanii wetu pia
Hamna playback hapo ndani.
no. Watu wana perform live hapo. Kama wanaweza na wao wafanye, kwani shilingi ngapi?
Kwani shilingi ngapi? Kwani bei gani? Mafataki kama yote.
Kama unavyosikia. Yaani ni unyama kama wote, na baadaye mechi kama kawaida.
Yaani nyie
Kwa of course mimi nawakaribisha tu waje Yanga, kwa sababu Yanga kuna burudani sana.
mnakiwasha. Unawaita Yanga.
Waje Yanga.
Yanga kuna burudani.
Sasa watafanyaje? Kama wanapenda vitu vibovu wabaki huko. Ila kwa sisi tunapenda vitu vizuri, sasa utafanyaje?
Nyie.
Yaani kabisa.
Ila umeshafahamu kama sasa hivi Mayele na Moses Phiri wana magoli 10 wote.
Wana mechi ngapi ngapi?
Mayele mechi 13, leo wacheza 14.
That's the problem. Kwa wao, sio kwangu mimi, lakini problem kwao.
Kwao
Mayele anabaki kwa Mayele na wengine wanabaki kwa. Yaani kumfananisha Mayele na forward yoyote hapa nchini ni kukosea mpira.
kukosea mpira.
Yes, of course. Kumfananisha Mayele na hao forward wengine ni kukosea mpira. Mwenyewe unajua.
Kwao unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje labda
Tutapiga mahesabu mwishoni.
mwishoni mwa msimu?
Hizi si mbio. Kama umeona wao wamecheza mechi nyingi lakini ndo kwanza wamfanana magoli.
Sisi tuna mechi mbili mkononi, na maana leo tukipiga bado tutakuwa na mechi moja tena. Kwa hiyo mwisho wa msimu tutapiga pale mahesabu, nani kapata nini, nani ana pointi ngapi, ana magoli mangapi na kila kitu.
Wao wameshafunga.
Nani ana assist nyingi, nani kapigwa matobo mengi, si unajuaga shughuli zetu. Au umesahau?
Kwani kuna mtu alipigwa tobo?
Kwani haukuwepo?
Mimi sikuwepo, au labda watazamaji waliona.
Sisi tushazoea feki chukua tobo. Azikindo usiseme kawaida yake, au umesahau?
Hii ya tobo sasa hivi
Yaani tunawatoboa tunawafunga.
Acha basi.
Kawaida yani, kawaida.
Kawaida yenu wananchi.
Na tunajua tena katika hii unbeaten ni 49 wao wametuchangia tatu.
Ah, kumbe walichangia.
Tatu. Kwa hiyo ukiminus bila wao zingekuwa labda hapo kwenye 46. Ila ukiplus na zile tatu walizotupa wao, inshallah alhamdulillah.
Kumbe ndo wao wakawasogezea. Nawashukuru.
Tunawashukuru sana.
Basi muwakaribishe.
Sisi bana, hii ni sikukuu tunawakaribisha kwa sababu hili jambo ni la nchi, ni la kitaifa, ni la wananchi.
Jambo la kitaifa.
Kwa hiyo wao waje pia tunawakaribisha, kwani kula keki si keki tu, waje na wa enjoy game kwa sababu tunacheza mpira mzuri. Kwa waje wafurahie pamoja sana na Miss Call, naona vibration huku kama zote.
Basi nikuache ukapate burudani, ukafurahia, ukaimbe. Zinazidi. Shukrani sana.
Pamoja sana.
Jamani, huyo tumemalizana naye, tunaendelea kuzungumza na wananchi wengine waliokuja kuburudika kwenye sikukuu Unbeaten But mechi ya 49 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wako katika nafasi ya pili, alama 32, michezo 13. Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.